Chini nakupa pengine bafuni kabatini, baby letu timbwili timbwili la kijini. Ah, ah, ah.
Wivu umewaingia, Mungu kanionyesha ishara, ndege wanashangilia, na nitakupeleka Ulaya. Wivu umewaingia, Mungu kanionyesha ishara, ndege wanashangilia, na nitakupeleka Ulaya. Wakiniona wananiita bwana mdogo, wakiniona wananiita bwana mdogo, wakiniona wananiita, yeah.
Mdogo, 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 mdogo,
Bwana mdogo, wakiniona wananiita, yeah.
mdogo,
Bwana mdogo.
mdogo.
I'm with you, my love, love you. With you, everything is well, well, your love to make my heart yori. Nobody can love you the way I do. I'm with you, my love, love you. With you, everything is well, well, your love to make my heart yori. Nobody can love you the way I do. I'm with you, my love, love you.
Bwana mdogo, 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 bwana mdogo.
Unapunguza utamu. Unapunguza utamu. Unapunguza utamu.
Kwa majina yangu naitwa Leonard Matias, ni mwanafunzi wa TASUBA, ninasoma Music and Sound Production, niko mwaka wa kwanza semester ya pili. Katika kundi hili mimi ni lead vocal. Yeah.
Kwa majina naitwa Miriam Frederick, nasoma chuo cha sanaa Bagamoyo, niko Visual and Performing Arts mwaka wa pili. Kwenye kundi mimi ni naimba sauti ya kwanza.
Kwa majina yangu naitwa Joshua Manyika, nipo TASUBA mwaka wa kwanza semester ya pili. Nasoma kozi ya Performing and Visual Art. Katika kundi hili la African Cousin mimi ni mwandishi lakini pia naimba sauti ya kwanza, ya pili na ya tatu. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Baraka Zoril Bukuku. Mimi ni mwanafunzi wa Chuo cha Sanaa na Utamaduni Bagamoyo. Niko katika kozi ya Music and Sound Production mwaka wa pili, semester ya pili. Mimi katika kundi la African Cousin ni MD, Music Director, na pia ni pianist wa kikundi. Asante sana.
Kwa majina naitwa Rahim Rajabu Abdalla, lakini pia napenda kutumia jina la Tasheni kwa sababu ndio neno ninalopenda kulitumia kama la usanii. Katika kikundi hichi mimi naimba sauti ya kwanza ya kiume, pia ni mtafutaji wa nyimbo. Mimi ni mwanafunzi ambaye nasoma TASUBA hapa, nipo mwaka wa kwanza semester ya pili, Performing and Visual Art. Asante.
Kwa majina naitwa Alan Moses, mimi nikiwa kama mwenyekiti katika hichi kikundi cha African Cousin. Nipo katika chuo cha sanaa na utamaduni, nasomea kozi ya Performing and Visual Art.
Alright, African Cousin, naomba mtufahamishe kundi lenu lilianzishwa vipi?
Okay, kwa mara ya kwanza kati ya African Cousins tulianza na watu wawili ambapo tulikuwa mimi na Tashin. Baada ya wiki mbili mbele wakati kufanya mazoezi, tukakutana na Joshua, tukakutana na Miriam. Mara ya kwanza nilikuwa natafuta watu ambao wana uhitaji, ambao watakuwa na passion ya kufanya kile kitu. Nikakutana na hao watu, nikajaribu kuongea nao, nikajaribu kuwaelekeza, wakaonekana bado wana wito wa kufanya kile kitu. Kwa hiyo nikawa naona wenyewe wanakuja mazoezini. Siku moja wakati tunafanya mazoezi akatokea Nadi. Alipotokea Nadi, Nadi mara kwanza alikuwa haimbi, alikuwa anatupigia piano. Nilimuomba apige piano, na wakati anapiga piano hakuwahi kutuambia kitu chochote. Alikuwa kama tunapiga piano anatuambia, hapo mnakosea, hapo fanyeni hivi, lakini hatukuwahi kumsikia tunaimba. Tumekaa tumekaa, baada ya muda fulani, wakati nipo hostel, maana hostel zetu zipo karibu na chuo, nikamsikia mtu anaimba chuoni, anasikika mpaka hostel. Baada ya hivyo nikatoka hostel, nikawa nimesogea chuoni. Kusogea nikakuta yule pianist wetu ambaye alituambia haimbi, nikamkuta anaimba. Kwa hiyo nikawa nimeshangazwa sana kwa sababu alikuwa anaimba afu mpaka hostel unamsikia, sio kitu kidogo, ni punch ya nguvu. Baada ya hapo nikaongea naye, na baada ya hapo hapo nikamwomba awe anatufundisha katika mazoezi. Hata mimi kwenye kikundi mara kwanza nilikuwa siimbi, nilikuwa na wadirect tu watu. Nadia akaniambia basi na wewe ni vizuri na ukawa unaimba. Basi hapo mpaka hapo African Cousins tukawa tumetimia tupo watano. Shughuli kaa inapata kumpata pianist ambaye atatupigia, maana mpaka tunafika audition kulikuwa hakuna mtu anayetupigia, tulikuwa tunapiga wenyewe. Nadia akasema mimi sitaweza kupiga huku naimba, tunabidi tutafute mtu. Katika kufanya mazoezi Akajitokeza Baraka Zoeli akasema mimi naomba niwe nawapigia. Basi mpaka sasa tukawa tumekamilika, tupo sita. This is African Cousins.
Nilea, usitoe mimba yangu we. Mungu akileta mtoto ataleta sani yake, mlete mitamlea. Usitoe mimba yangu. Mungu akileta mtoto ataleta sani yake, na kuomba nelea.
Okay, kwa mara ya kwanza tulikuwa tunawaza kuhusu mashindano ya Unitalent. Nilikuwa na yani nilitamani nipate kitu ambacho nitaconvince kila mtu, na niliona mashindano ya Unitalent ni kama fursa ambayo nitamconvince kila mtu. Yaani waone kitu kwamba kuna kitu mbele yetu kikubwa ambacho tunaweza tukakishindania na tukakipata. Basi ndio kila mtu akaonesha moyo, lakini baada ya Unitalent vijana wameonyesha kwamba tuna moyo wa kufanya kitu zaidi ambacho tunakifanya Unitalent.
Hebu tueleze ni utaratibu gani nyie kama African Cousin mmejiwekea ili kuhakikisha kila mwanakikundi ana play part yake?
Sisi katika mazoezi kila mtu ana kitengo chake. Kwanza tukiingia mazoezini, kuna mtu ambaye analeta nyimbo, kuna mtu ambaye anapanga sauti ambaye huyo muda wote huwa anatusikiliza ambaye ni Nadi. Kila mtu anaweza kuleta nyimbo na tukaisikiliza na kila mtu akasema hii nyimbo hapana, hii nyimbo ndio. Kwa hiyo kuna viongozi ambao tukiingia katika mazoezi huwa wanaridi hichi kikundi mpaka mwishoni tunapomaliza. Kwa hiyo kuna utaratibu ambao tumejiwekea tunapoingia mazoezi. Na kuhusu ratiba za vipindi, sisi tunafanya vipindi mpaka saa 10, lakini tunaamini kuanzia saa 2 usiku mpaka kwenda saa 6 kila mtu anaweza akaa free akawa anafanya mambo yake. Sisi tunafanya mazoezi ndani ya masaa 2. Tunaingia tunafanya mazoezi ndani ya masaa 2. Tunapomaliza hapo tunajua kwamba kila mtu anapewa kwamba hapa kwa leo ulichokionyesha leo umeonyesha chini ya kiwango. Tunakompea na vitu vilivyopita kwamba bwana wewe zamani ulikuwa hivi, sasa hivi bwana umeshuka, kuna kitu unajiendekeza, achana na hii kitu, kwa sababu tunahitaji wote kwamba tukienda mbele tumeenda mbele. Hatuhitaji kumuona mtu mara huyu ameachwa mara afanye nini. Kwa hiyo tuna ratiba ambazo zinatufanya sisi tu focus na kitu ambacho tunakihitaji.
Okay, nyie kama African Cousin mna mikakati gani kuhakikisha kundi lenu linakuwa bora zaidi?
Kwanza African Cousins kama African Cousins, sisi tunaamini sisi ndo the best group in the world. Yaani sio East Africa tu, dunia nzima hakuna group kama ile. Sisi kama sisi tuna mipango ya kusajili kikundi chetu, maana tumejizatiti. Tumejizatiti, kwa hiyo tuna mpango wa kusajili kikundi chetu, na kuna watu wengi wamejitokeza wanahitaji tu nao wawekeni kwamba watudhamini, lakini sisi tunataka tujitafute sisi kama sisi kwanza, afu baadaye ndo tunataka mtu mwenye moyo kwamba kuna watu wanatuona kwa sababu tunaonekana sehemu fulani, na sisi hatutaki kwamba mwanangu kwa kuwa mnaimba sijui nini, tunahitaji mtu mwenye passion na hichi kitu, ili baadaye hata yeye mwenyewe anapoweka kitu anasema ya nimejitolea kwa hichi kitu, kwa unaweza nikafanya kitu na madogo.
Okay, msemaji wa African Cousin, sasa nina swali kwa binti yetu hapo. Unajisikiaje kuwa binti pekee kwenye kundi lenu?
Kiukweli najisikia vizuri na ni nafasi ngumu pia inaweza kuwa rahisi, lakini sio kila mmoja anayeweza kujitokeza katika nafasi hiyo. Changamoto zipo na kila mtu anakuwa anakuangalia wewe kwa kuwa ni wewe ni main character, mwanamke uko peke yako, kwa kuna jitihada kubwa natakiwa uonyeshe tofauti yako wewe na wanawake wengine.
Bado nawaza hivi nitakupa nini utulie, achuma ulete,
Chuma ulete, chuma ulete, chuma ulete, nisije kubadili jina nikakuita chuma ulete.
chuma mama, achuma.
African Cousin mmekuwa mkizoeleka sana kwa uimbaji wa akapela au kwa kutumia aina moja tu ya chombo cha muziki. Je, tutegemee nini baadaye? Mtaendelea hivyo hivyo au kuna mengi zaidi yanakuja?
Kwa African Cousin tunaweza tukasema ni kubwa sana, yaani haitaishia hapa kwenye swala zima la music construction. Actually tulianza hivi kwa sababu tulikuwa na uchache wa watu, lakini tunawaza African Cousin kwa kubwa tofauti na hapa ilipo. Kwa hiyo aina ya mziki tunaofanya itabadilika kutokana na watu ambao tutawapata. Mtarajie kupata madrama wakubwa kutoka African Cousin, magitaristi wakubwa, pia mapianisti wengine. Mimi naweza nikaja nikaacha kufanya, ila watakuwepo wengine zaidi na zaidi. Kwa hiyo niwatoe shaka kwa hilo.
Ukiwa kama memba wa African Cousin, hebu tuambie ni experience gani umeipata kuanzia umeingia kwenye haya mashindano?
Kwenye mashindano ya Unitalent, kwa experience kwa mimi binafsi niliyoipata, of course mimi sikuwahi kuperform kwenye stage kubwa kama Unitalent na sijawahi kuperform watu wengi wananiangalia kama kiasi kile. Of course nimepata experience kubwa na nimeona kama kuna exposure kwangu mimi kama mimi binafsi na kama African Cousin. Hapo zamani hatukuwa na experience yoyote kuhusu stage.
Lakini tumejifunza, tumeona stage zikoje na how unaweza kuperform katika stage. Kwa hiyo ni experience nimepata kupitia Unitalent.
Na ujua wito wangu, kusudi lako nilitimize. Sitikiswi na majaribu, aliyeanzisha atamaliza.
One more time, say mimi naujua.
Nyie kama African Cousin, performance gani ilikuwa ngumu sana kwenu?
Kusema kweli, katika worst performance au performance ambayo haikuwa nzuri sana kwetu ni performance ya kwanza,
Isi nina bahati mbaya, kipi nilichokosea? Nikijaribu kutafuta shida ndo zinanikolea. Mfukoni hali mbaya, sio kama najitetea.
kwa sababu kwa wakati ule hatukuwa na ile formality, hatukuwa na chemistry ya kufanya kitu kwa usahihi, na ndio ilikuwa mwanzo kwanza wa kufanya hii issue. Kwa hiyo performance ile ilikuwa tunasema mbaya kwa lugha sahihi, ambayo kiujumla tukuipenda, lakini na performance ile ndo ilijenga historia kubwa ya African Cousin, mwanzo wake ulikuwaje. Lakini tunamshukuru Mungu pia kwa performance ya mwisho, ambayo katika performance ya mwisho tunaona mabadiliko makubwa sana ya African Cousin.
No, mwogopa Mungu pekee, mwanadamu kija kunta flash, naomba Mungu maneno yao yasiniangushe. Oh. Yani wakija kunta flash, yeah. Naomba nisitetemeke, naomba, oh. Naomba nisitetemeke, naomba nisitetemeke, yani.
Haya basi sawa. Nyie kama kundi la African Cousin mmejipanga vipi na fainali ya UnitalentShow?
Naomba niwaambie kitu kimoja, maandalizi ya African Cousin ni makubwa. Yaani kama ni vita, watu wamejipanga sana. Na tena nataka niwape taarifa, show zilizopita walikuwa wanafanyia tu ni kinanda tu. Sasa kama ni kinanda ilikuwa vile, what do you expect tukiwa na full band?
Sio poa.
Kwa hiyo yani kama mtu anatarajia kuona kitu kizuri, yani atarajie kitu best, sio kizuri.
Tukutane finali.
Na kama watu walikuwa hawana mawazo ya kuja kuangalia fainali live, naomba usikose uondo. Jitokeze uje kumuona yule Nadi ulikuwa unamuona kwenye TV.
Wale African Cousins.
Uje kuwaona African Cousin kwa live uliokuwa unategemea kuwasikia labda ukiwa nyumbani. Yaani usiache tiketi yako, jitokeze, hatutakuangusha. Tumeandaa kitu kikubwa sana na kitu special kwa ajili yako. Kwa hiyo stay tuned. Ukipewa taarifa, chukua tiketi yako mapema uje.
Ya, kwa majina naitwa Eddie Kingsley Msamila, kwa jina la kisanii Eddie Kudo. Yani ni mshiriki wa Unitalent mwaka jana katika kundi la WC. Pia nipo hapa kuwasapoti ndugu zangu, kuwatia moyo katika mashindano ya fainali yanayokuja hivi karibuni pale Mlimani City. Pia napenda kuwapa moyo kwamba mashindano ni magumu na ni mepesi pia. Kwa hiyo nazidi kuwapa moyo kwamba wazidi kupambana, wafanye mazoezi kwa bidii ili waje kufanya vizuri kama tulivyofanya sisi tulivyohakikisha TASUBA. Naamini ushindi utarudi tena TASUBA.
Kwa majina naitwa Priscus Cletus Mushi, ni waziri wa michezo hapa Taasisi ya Sanaa na Utamaduni Bagamoyo, na pia nasoma kozi ya Performing and Visual Art mwaka wa tatu semester ya kwanza. Unitalent ni wazo zuri ambalo lilianzishwa na watu fulani na pia tumelipokea na tulilipenda pia na tunalipenda, tunaendelea kulipenda, ndio maana mpaka na sisi tunakubali kushiriki, kwa sababu ni kitu ambacho kinamsogeza kwanza mwanafunzi pamoja na jamii. Kinamsogeza mwanafunzi pamoja na jamii, mwanafunzi kuonesha alichonacho ndani yake, ukiachana na masomo ingawa hapa kwenye taasisi yetu sisi ndo kilichopo ndani yetu. Kwa hiyo Unitalent wameleta wazo zuri sana, sababu wengi sana wanajua kwamba kuna wasanii kutoka chini, wasanii wako vyuoni, wasanii wako shuleni hivyo. Kwa hiyo ni jambo zuri sana, tunachokiomba liendelee kuendelea mbele kila siku na kila siku wazidi kuboresha huduma, kwa sababu pia miaka nayo inabadilika siku hadi siku.
Na pia nipende kuwaongelea washiriki kutoka kwetu ambao wenyewe wamefika fainali. Kwanza hongera kwa hilo, na ninawaamini kwa sababu wana vitu, yani wana vitu kwa sababu wametoka kwenye chungu cha sanaa Tanzania na Afrika Mashariki na Kati, tukisema dunia nzima, kwa sababu ni sanaa inayotoka hapa na ni tamaduni kutoka kwetu Tanzania, na ni tamaduni ambayo pengine haipo. Kwa hiyo ninawaamini kwamba wanaweza kufanya jambo zuri na wakashinda, kama sio wa kwanza, wa pili, ila ninachokiamini ni kwamba wa kwanza kwetu, wa pili kwetu. Asanteni sana.
Hello. Kwa majina naitwa Allen Rajabu Yohana Simba. Mimi ni makamu wa rais wa Chuo cha Sanaa na Utamaduni Bagamoyo TASUBA. Nashukuru sana leo Unitalent wametutembelea. Tumefurahi sana kuwaona na wamekuja kwa sababu ya vitu vingi. Cha kwanza pia kujifunza vitu ambavyo tunavipata Bagamoyo, lakini pia kingine ni kuja kutembelea washiriki wetu ambao wameingia katika fainali. Ni jambo zuri sana, tumefurahi sisi kama uongozi wa TASUBA, lakini pia kama taasisi yenyewe imefurahi zaidi kwa sababu sisi ndio tunaopeleka sanaa nje, sisi ndio kioo wanachuo wote. Kwa hiyo sisi tunaishi sanaa, yani TASUBA tunaishi sanaa, kwa hiyo sisi hatubahatishi. That's why tumefika fainali. Na hii kufika fainali si mara ya kwanza tu sisi kufika fainali. Hii ni mara ya tatu kama sikosei. Mara ya kwanza alikuwa Wibo, ya pili akaingia Abi, wakaingia na Wazawa, hii ya tatu wameingia African Cousin na Bwana Mbonde. Kwangu imekuwa great sana, nafurahi kama kiongozi, nafurahi zaidi. Lakini pia sisi kama uongozi wa TASUBA, mimi pamoja na rais na uongozi mzima tumejipanga siku ya tarehe 6 mwezi wa 5. Kwa kweli hatuendi wawili, tutaenda chuo kizima. Usishangae pia tukabeba na hadi walimu hadi watumishi wanaofanya kazi hapa, tukaja katika fainali. Itakuwa nzuri hopefully, kwa sababu tunao watu wanafanya vizuri. Kwa mfano African Cousin ni vijana ambao kwa kweli wanajituma, na waona kila wakati wanapofanya mazoezi na kuwepo, na pia wanaheshimiana. Kitu kimoja kizuri sana, Bwana Mbonde ni mtu fulani hivi mchapakazi kwenye swala zima la mashairi, akiamua kuchambua na kuchambua zaidi, kitu kimoja kizuri sana. Kwa hiyo tunashukuru sana Unitalent. Lakini pia Unitalent tunawashukuru kwa kuwa wanatukumbuka kila wakati na kila mara kututembelea. Nimefurahi kwa ajili yao na tunazidi kuwaombea kwa sababu wanafikisha vipaji vya wanavyuo wafike mbali zaidi, na wengi wanafahamika kupitia wao, wengi wanafahamika kupitia hii platform yao walioianzisha. Ni nzuri zaidi. Mungu awabariki, tunadhani watafika mbali zaidi. Tunatamani siku moja hiyo kama vile American Talent, yani itakuwa kubwa sana Tanzania na nje ya Tanzania tutafika. Kwa kusema hayo, niseme taasisi bila shaka inafurahi. Mr. Makoye anazidi kufurahi kwa sababu vijana wake wanafikisha chuo mbali zaidi, na sisi Watasuba kama viongozi tunafurahi sana. Kwa kusema hayo nishukuru, niseme asanteni sana, karibuni sana Unitalent kila wakati na kila muda, hata tukiwa sisi sio viongozi, kuna wengine watakuwepo na tutawapa support, tutafika mbali. Asanteni sana.
Nyewa Tanga, Tanganyika, Tanga sisi, Tanga sasa. Wapemba pambazuka, pambanua huu haraka, vina vya mwanatasuba vinasafisha nyaraka, epukana na upoyoyo, nyoyo zizime tabaka.
Kwa jina naitwa Juma Omari Mbonde, mzaliwa wa wilaya ya Bagamoyo mwaka 1990, mwalimu by professional, lakini kwa sasa niko katika taasisi ya sanaa na utamaduni Bagamoyo TASUBA. Niko hapa nachukua diploma ya Performing and Visual Art, diploma 1 semester ya 2, semester 2, na vile vile ni mwana mashairi, ni mshairi kwenye Unitalent. Nafikiri vitu vyangu watu wanaona kule.
Kama Bwana akupendi nifuate kwetu nyumbani. Njoo ufike Tasuba kwa baba yangu Makoye unisute hadharani. Ukijitia kiburi ole wako mafulani, asije akakukuta kama ya mwana fulani.
Sasa Juma Mbonde, hebu tueleze, ni nani aliyegundua kipaji chako?
Ni miaka mingi kwa kweli, nakumbuka kama mwaka 2003 ndo hapo rasmi mwalimu wangu Mwalimu Mbazi aligundua kwamba nina kipaji cha ushairi, na katika maonyesho mbalimbali, katika matukio mbalimbali alikuwa akitokea, akawa ananipa nafasi, basi na mimi nakwenda na perform ushairi wangu kipindi hicho. Nashukuru Mungu, kadri ninavyokuwa misamiati inaongezeka, na sasa hivi nipo hapa nilipo kwa sasa.
Kwa nini umeamua kuchagua aina hii ya sanaa ilhali watu wachache sana wanafanya sanaa kama ya kwako?
Kwanza ushairi ni elimu pana kabisa, elimu pana sana, wigo wake ni mkubwa, na mtu ili uwe mshairi Unatakiwa kusoma sana kwa sababu Kiswahili kina fani nyingi sana. Kuna fani za pindu za maneno, kuna fani za fasili za maneno. Kwa hiyo unaposoma sana, unapoenda dipu, soma mashairi mbalimbali, ukija ukitulia kuandika unafanya kitu kikubwa. Kitu ambacho mimi nimezingatia katika ushairi wangu, nimezingatia kuwa na kitu kipya. Unajua unapotaka kuwa na kitu kipya, wakati mwingine unatakiwa uvunje sheria ya kitu kilichokuwepo zamani. Mimi ninachofanya kwenye ushairi wangu ni Kiswahili kile kile, maneno yale yale, lakini mimi ninachokifanya ni kuyafanyia takriri, kuyarudia rudia kwa namna tofauti. Au neno moja, kila neno langu moja katika shairi najitahidi liwe na vina. Neno la kwanza linakuwa na vina na neno la pili linakuwa na vina. Kwa mfano ninavyosema, uandishi wa hizi stanza Mbonde sivimbi kichwa, kila mmoja nampa heshima. Sina urafiki wa ukunguru, mi rafiki wa uhuru, swahiba nifunze vema. Napokea maarifa, mikasa na falsafa, mipango naitaka sana. Maisha ndefu safari, msafiri jipange vyema. Usingoje kutabiri bashiri bishara njema, ndo maana sina stanza tasa kusifu ngono na pombe.
Nina vina ngakakona mara moko kwa mwaka. Chuki, majungu, fitina na vipiga viraka, kutwa na masisha wema, tuzizime tabaka, sio pupa na anasa, dhihaka, sina haraka. Hundo upako na paka mpaka Rusifa na choka. Nipake nsipake.
Yaani ni maneno ya Kiswahili yale yale ambayo watu wamezoea kuyasikiliza, lakini mimi nimechukua nikatafuta ufundi namna gani nayapangilia, ndio mtu ukiasikia unaburudika, na wakati mwingine unasema wow, hichi Kiswahili kinatokea wapi? Lakini Kiswahili kile kile tu na fasili za lugha. Neno la Kiswahili linaweza likawa moja, lakini likawa na maana zaidi ya moja. Kwa hiyo unapoliweka sehemu unamwachia hadhira sasa yeye atafute maana yake anayotaka akae wapi. Kuhusu swala la utata kwenye shairi yangu, mimi sijawahi kuona utata katika shairi yangu. Shairi yangu mimi hayana ukakasi. Ninachokifanya ndicho nilichokikusudia, lakini tafsiri halisi inabaki kwake hadhira. Ukiamua kutafsiri neno kwa neno utapata maana ya maneno ambayo unazungumza, lakini ukitafuta wewe lugha yako ya picha, basi utapata maana ambayo wewe unaitaka mshabiki. Kwa hiyo kimsingi tu tunafanya ushairi kwa ajili ya kuelimisha, kwa ajili ya kuburudisha, na ndio maana tunapambana na pambana na tafuta namna zote ili nikizileta katika hadhira kila mtu apate kile anachokitaka.
Kama dawa ya mapenzi basi niulize mimi. Umsubiri mumeo anaporudi kazini, mkande kande mabega, mpe pole ya kazini, kisha hapo muulize, bwana unataka nini? Kama ataka chakula tayari kipo mezani, kama maji ya kuoga mpelekee bafuni.
Mr. Mbonde, hebu tueleze nini kilipelekea wewe kuingia Unitalent?
Unitalent nilianza kuiona season 1. Niliangalia season 1 mwanzo mwisho, lakini nilikuwa naona tu ni mashindano ambayo kweli watu wanaingia na vipaji wanafanya, nikayaacha yakapita wakati huo. Season 2 nikaangalia tena Unitalent, nikamwona bwana mmoja anaitwa Magambo anafanya ushairi pale. Nilivyomuona bwana Magambo na ushairi anaofanya pale, nikasema hichi kitu mbona kumbe kinawezekana, na mimi nina kitu changu ambacho nikikaa nacho ndani huku watu hawezi kujua kama hichi kitu ninacho. Nikapania, nikaweka nia, nikasema Mungu akijalia mwakani nitaenda chuo ili nipate fursa ya kuingia kwenye Unitalent. Pamoja na kwamba nimekuja chuoni nitapata elimu, fursa kubwa ya elimu, lakini fursa nyingine nitaingia Unitalent ambapo watu mimi nimechukulia kama platform ambayo itasababisha watu wanione na wagundue nina kipaji gani. Kwa sababu ningekaa nacho kijijini wilaya ya Meatu kule ambako mimi nafundisha, sidhani kama kuna mtu ambaye ataona. Ningekaa nacho ndani, sidhani kama kuna mtu leo leo angejua Mbonde ni nani. Kwa hiyo nikaja, nikafika chuoni na nilikuwa nasubiri kwa hamu nisikie tangazo lini Unitalent watafanya audition yao.
Sera za kikadinari amri zitatunguza. Pokea ujumbe chanya, ongoza njia kilaza, kama akili ni nywele mtanza kwepa waraza.
Hebu tueleze ni matokeo gani umeyapata toka umejiunga na Unitalent?
Mimi ni mtumishi wa umma, ni mwalimu wa wilaya ya Meatu, kata ya Mwandoya, shule ya msingi Makomangwa. Ualimu na sanaa kwanza ni kitu kimoja, ni kitu ambacho kinaenda katika njia moja. Mtu kama sio msanii, ninavyoamini mimi, huwezi kukaa darasani ukafundisha. Kwa hiyo nilipotoka halmashauri nikamwaga mkurugenzi wangu kwamba mimi nakwenda kusoma sanaa na utamaduni. Aliniruhusu kwa moyo mmoja, nenda kasome sanaa na utamaduni. Na nashukuru Mungu, baada ya kuona Unitalent ilivyoruka ya kwanza tu ile, nikapigiwa simu kutoka halmashauri kwangu kwamba kijana, tumeona kazi, kaza buti, pambana, kazi tunaiona. Kwa hiyo napata support kubwa sana kutoka kwa mwajiri wangu, mkurugenzi wangu, afisa utamaduni wa wilaya yangu, afisa michezo ndugu yangu Hassan Sengulu.
Wananisapoti sana sana sana, kwa sababu wanaona kabisa kwamba kweli kijana kaenda kusoma na anachokisoma anakifanyia kazi. Kwa hiyo hakuna tatizo lolote, hakuna changamoto yoyote. Tofauti iliyopo hapa sasa tu ni kwamba mwanzoni nilikuwa nafundisha watoto nikiwa darasani, sasa hivi nafundisha jamii yote, nafundisha Tanzania, nafundisha dunia kwa ujumla. Kwa hiyo bado tu naendeleza kazi yangu ya ualimu, maisha yanaendelea.
Navunja ukimya, nasimama sana nena, nakataza mabaya na kisha namlisha mema. Mimi nasema niseme nsiseme, niseme nsiseme, na nena. Hadhira mwaga wino neno biki ziandike. Mbonde mndenge so mzalamo maneno mbwiga mbwiguke. Nina mifano neno langu agano jipya sasa nifuate uokoke.
Kwanza namshukuru Mungu, namshukuru Mungu, lakini pia niwashukuru wote ambao wamenipa nafasi mpaka leo nikaweza kufika kwenye Unitalent, nikafika hatua hii ya fainali. Nimshukuru kuanzia mkurugenzi wangu aliyoniruhusu, niushukuru uongozi wa chuo, baba yangu Dr. Makoe, mkuu wa chuo cha sanaa na utamaduni Tasuba Bagamoyo. Nishukuru sana kwa kuturuhusu mpaka leo hii nimeweza kuonekana. Kifupi, ushairi wangu sasa hivi angalau naanza kuona mwanga, safari naiona. Baada ya kufanya kwenye Unitalent nimepata interviews mbili tatu, watu wanajua sasa hivi kwamba kuna mtu anaitwa Mbonde, Mswahili kweli kweli. Na ninapokuambia Mswahili ni Mswahili kweli, na unavyoniona hapa ni sawa sana anayetaga, na ninawaambia anayetaga achinjwi, kwa sababu ukimchinja anayetaga unaua kizazi. Sijasema kwamba ukimchinja anayetaga hutopata mchuzi, mchuzi utapata, lakini utaua kizazi. Kwa hiyo mwendelezo utakuwa haupo. Ndoto yangu kwenye ushairi, nataka nifike mbali, na mimi nataka niwe mkubwa. Watu wanatamani kunilinganisha na mjomba. Mimi sitaki kuwa kama mjomba, pengine niwe zaidi ya mjomba, sababu mjomba na njia yake na mimi na njia yangu. Siwezi kuvaa viatu vya mjomba. Leo ukiniambia Mbonde amka vaa viatu vya mjomba, siviwezi, kwa sababu sijui nguvu gani katumia mjomba, katoka wapi, kapita wapi mpaka pale alipo. Mimi pia nina viatu vyangu, nataka niwe zaidi ya mjomba. Hivyo yani, hakuna binadamu ambaye anapenda kuwa kitu kidogo. Kila binadamu anapenda kuonekana yeye anafanya kitu kikubwa. Kuna wakati mwingine, maana mimi nimetoka Uswahilini kule kabisa, chimbuko Uswahilini kabisa. Nimezaliwa Bagamoyo, nikakulia Manzese. Shule ya msingi nimesoma Majengo, nikaenda kusoma tena Uzuri Manzese kabisa kule. Sekondari Manzese sekondari. Kule Uswahilini mtu ananunua kikombe cha 500, ukimuuliza anakuambia hichi shilingi 5000. Yaani anaongeza 01 pale. Kwa hiyo watu wanapenda, maana yake wanapenda vitu vya ufahari, wanapenda ule ukubwa ule. Hata na mimi napenda siku moja niwe jitu kubwa dude, yaani litaasisi limoja likubwa sana ambalo linaweza likawepo kutokana na ushairi ambao ninaofanya.
Inafahamika kuwa chuo cha Tasuba kinawakilishwa na washiriki wawili kwenye fainali. Unazungumziaje ushirikiano baina yenu?
Kitu ambacho napenda Watanzania wajue kwamba kwenye Unitalent fainali kuna washiriki 12, lakini kuna timu inaitwa Tasuba. Tasuba sisi ni timu. Nipo mimi Juma Mbonde nafanya ushairi, wapo African Cousin ndugu zangu wale wanafanya music, wanaimba. Na nafikiri moto wao mnaujua. Sisi ni kitu kimoja tangu tunaanza safari yetu kwenye audition mpaka hapa tulipo. Mimi binafsi nategemea sana nguvu kutoka African Cousin. Nikianzia costume nategemea niwaulize ndugu zangu African Cousin, namuuliza Alan Cousin kwamba mwanangu hapa navaaje, hapa nifanye nini? Nikiwa nafanya mazoezi African Cousin wanakuwepo, wananikagua, bro hichi hivi hichi hivi. Lakini na wao pia kama wadogo zangu nawashauri, nawaelekeza vitu vingine. Tunasaidiana mawazo kwa kweli, na tumepania. Sisi Tasuba tumepania, sio jambo dogo. Sio jambo dogo kabisa. Yaani kitaumana ndugu zangu. Timu ya Tasuba tuna jambo letu.
Sasa hebu tuongelee meza ya majaji. Unadhani jaji gani unamhofia kuliko wote na jaji gani anakukosha sana moyo wako?
Kuhusu majaji, mtu yoyote akishaitwa jaji tu, kwanza lazima upate hofu. Lile jina jaji, unajua hapa kuna hukumu inaweza katoka muda wowote. Kwa hiyo unakuwa na hofu. Lakini kuwapenda na wapenda wote, majaji wote nawapenda, tukianza na Madam, tukija Jinako, Mami Baby na Real. Nawapenda majaji wote kwa sababu wote wapo pale wanafanya kazi yao. Kutoa kasoro za mtu alichokifanya ndo kazi ya sanaa. Sanaa lazima iwe na critic. Kuna wakati sanaa hukosolewa, na bila kukosolewa sanaa haiwezi ikawa bora. Kuna wakati sanaa husifiwa. Kwa hiyo kazi ile wanayofanya ni kazi yao.
Hatuwezi kumchukia mtu anapofanya kazi yake. Hata mimi mpaka dakika ya mwisho naenda kuingia fainali sikuwa na 100% kwamba mimi nakwenda kuingia fainali, kwa sababu nilikuwa najua kuna critic ambayo majaji wapo, wataalamu wanaifanya. Kwa hiyo ile ni kazi yao. Madam Lea anavyoongea pale anakuambia hapo ulichokifanya Mbonde umefanya hivi, hapo umekosea, umetinyanga, hapo umefanya right, kwa sababu ile ni kazi yake na ni jaji. Ukishasikia jaji kama mahakamani tu. Ukishasikia hapa majaji sasa anaingia, lazima wewe mtuhumiwa umekaa pale, moyo lazima udunde. Lakini mwisho wa siku kishinda kesi ndo ile unavimba namna hii. Maisha yanaendelea.
Hebu tuambie, kitu gani kibaya zaidi kiliwahi kutokea kwenye career yako na hutokisahau?
Sanaa yangu hii tangu nimeanza, kuna siku niliumia. Nakumbuka wakati ule mama Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan alikuwa makamu wa rais, aliwahi kuja kwa ajili ya kuzindua bwawa wilayani Meatu kule. Alivyokuja mimi niliandaliwa vizuri kwamba Mbonde leo una perform. Na kwa bahati nzuri nilipoangalia ratiba niliona nikimaliza kuperform mimi ndo anakaribishwa sasa makamu wa rais kwa ajili ya kuzungumza. Kwa hiyo nilikuwa na furaha sana hiyo siku, nikaandika ushairi wangu vizuri, nikasema leo nakwenda kutoa zawadi kwa mama. Lakini kwa bahati mbaya wakati tupo katika ule uwanja, sherehe ndo zimeanza anza, ikanyesha mvua kubwa sana. Ikabidi burudani zote ziahirishwe, mama ahutubie, alafu kila mtu apite hivi. Yaani hiyo siku niliumia katika maisha yangu kuliko siku zote yani. Ile siku niliumia sana katika momenti zangu za sanaa. Lakini nashukuru Mungu, mama simuachi bure, namuahidi kwenye jukwaa la fainali Unitalent. Bi mkubwa, usiache kutupia macho, tuna jambo kubwa kwa ajili yako. Ile zawadi ambayo nilitakiwa niitoe kule, mvua ikanyesha Mlimani City pale kuna bati hivi. Naamini mvua hata ikinyesha pale, iwe jua iwe mvua, jambo langu litatimia. Mama, kuna zawadi yako pale, naomba usiache kuangalia. Ikiwezekana karibu, si ulienda kwenye mechi ya Simba na Yanga bwana, kwa nini usije kwenye Unitalent? Na sisi ni wanachuo wasomi, vijana wako kwenye hii nchi, tuna jambo letu pale, kwa nini usije kutuona? Njoo mama bwana, zawadi yako nono ipo pale.
Aliifunga safari kwa mganga Buguruni, akamfunika shuka akazama tambikoni, kaongea Kimakonde na Ngualota jamani, akampa dawa mbili ya chakula na majini.
Ni mabadiliko gani umeyapata baada ya kuja Unitalent?
Naishukuru sana Unitalent imenibadilisha, kwa sababu mwanzoni nilikuwa nafanya ushairi, nafanya kama yani haikuwa watu wanaweza kufanya critic. Kwa hiyo nilikuwa nafanya afu mwenyewe najiona niko sawa. Nafanya kwenye mikutano, labda kwenye uzinduzi wa nini, nawafanyia watu wanafurahi, wanaenda. Kwa hiyo nilikuwa sijui mapungufu yangu yako wapi. Pamoja na kuja chuoni walimu walijitahidi, lakini pia majaji wa Unitalent wamenirekebisha sana. Wamenielekeza kwamba watu sasa wanataka hiki, punguza hiki, fanya hiki. Kuna wakati mwingine nilikuwa nafanya ushairi naongea straight tu hivi. Judges wakaniambia Mbonde uko straight sana.
Kitu ambacho nakipenda sana kutoka kwako ni the way your body language inavyo synchronize na the way unavyoongea.
Asante sana.
Lakini kitu nataka nikushauri kimoja.
Ndio.
Sometime unapotaka ku express message, sometime hata tone inatakiwa ibadilike. Kuna muda mtu anatakiwa feel kwamba hapa jamaa anataka kunisisitizia kitu labda, unaelewa? Kwa sababu tone yako imekuwa imeenda straight tu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sometimes tunakuwa tuelewe labda hapa anazungumza kitu sensitive sana.
Sawa sawa.
Tunaelewa labda kitu kingine labda cha sad, good. Yani unajua tone sometimes inatakiwa ibadilike. Kama unavyomuonya mtoto, unajua sometimes mtoto unamuonya, sometimes tone inabadilika, anajua sure leo kama mind.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tone yako kidogo ilikuwa straight, yani imekaa tu dormant fulani. Hicho ndo kitu ambacho naweza kukushauri ongeze.
Asante.
But everything is all good, man.
Asante sana.
Wamenirekebisha sana na nashukuru Mungu sasa hivi naamini nikisimama jukwaa lolote watu wakiniangalia wanasema kweli hichi kizazi kutoka Unitalent. Huyu kweli amepikika pale, amekuwa mtu mzuri. Mashabiki zangu, nyinyi ndio mtaji mkubwa sana kwangu. Nyinyi ndio mtaweza kunifanya Mbonde niwe Mbonde. Nyinyi ndio mnasababisha kwamba mimi nijione kumbe ushairi ni kipaji na ukikiweka mbele za watu kina maana kubwa. Kwanza nawashukuru sana kwa sapoti yenu kipindi chote tangu nimeanza kwenye audition mpaka leo hii nimeingia kwenye fainali. Lakini pia niwaahidi kwamba nimewaandalia mzigo, zawadi nono kabisa, murua kabisa, yenye radha maridhawa. Ni kwa ajili yenu tu. Zawadi hiyo inapatikana wapi? Ni pale Mlimani City tarehe 6 Mwezi wa 5.
Alright, Mr. Mbonde. Sasa hebu tupe kidogo yale mambo yako yale ya pake nsipake.
Uandishi wa hizi stanza. Mbonde sivimbi kichwa, kila mmoja nampa heshima. Sina urafiki wa ukunguru, mi rafiki wa uhuru, swahiba nifunze vema. Napokea maarifa, mikasa na falsafa, mipango naitaka sana. Maisha ndefu safari, msafiri jipange vyema. Usingoje kutabiri, bashiri bishara njema. Ndo maana sina stanza tasa kusifu ngono na pombe. Na tanza vya kutakasa, mzalendo punguza uzembe. Kijana tengemaa, tengemaaza tanza kwanza. Acha kutegemea tegemewa wewe anza kuomba, kuna gharama lawama na mwingi ujinga. Haswa kama majusi walomtabiri Jesus kwa mashariki nyota, hunda upako na paka mpaka Rusifa nachoka. Nipake nsipake. Si haso kitoto vipi? Niende peku kwa nchi na dhibiti tungo zangu sio udaku kwenye biti. Maneno na dadavua, wamoja natakamia mimi na nia na kwa njia itatimia. Wazembe si wasapoti, dhiki si kumbe nchi, domo lisijai mate, sina utamu kama pipi. Na tanza kitanzania, tanzu za kusafinia, fursa natumia maovu kuyakemea. Nasema toka tokomea, shetani la ufisadi, rusho, zinzi na ukahaba. Mimi mchungaji nchi nakemea kwa bendera bila ishara ya msalaba. Dhehebu tusilivunje kwa tamu ya demokrasi. Ujamaa kibutu bepari ukashika kasi. Katiba ibada za kale tusichome kibiliti ili tuchore mpya kwa damu ya wenye dhiki. Wako wengi hasa wenye imani, viraka, vibaraka, madhehebu takataka. Chunga Mtanzania usije kugonga glass jubilei ya Rusifa. Hunda upako na paka mpaka Rusifa nachoka. Nipake nsipake.
Tasuba bwana wamedhihirisha dhahiri kabisa kwamba wao umoja ni nguvu, na hapa wanapata mawaidha kutoka kwa makamu wa rais wa serikali ya wanafunzi Tasuba.
Oa ndugu zangu, yani tumefurahi sisi kama Watasuba, viongozi wenu, na pia taasisi yenyewe pia imefurahi sana kwa sababu mnaipeleka mbali zaidi, watu wanapenda kuijua, wanaenda kuijua nje ya nchi, Afrika Mashariki nzima na East Africa kote. Kwa hiyo nyinyi mmefika fainali, tunategemea mtaturudishia ushindi, mkatuwakilishe kama alivyowakilisha Awibo katika msimu wa kwanza kabisa. Ametuletea ushindi, tukafurahi, chuo kazidi kujulikana. Bwana Mbonde, nakukubali sana ndugu zangu African Cousin, mkiwa na kijana mdogo sana lakini mchapa kazi. Kwa hiyo ni kitu kimoja kizuri. Unitalent bila shaka wameleta hili jambo kwetu, kwa hiyo hili ni la kwetu. Kwa hiyo sisi tulibebe, tulete chuoni, tuseme hili ni kwetu daima milele. Yani kitu kiwe kizuri zaidi. Kwa kusema hayo, nizidi kuwaombea mfike mbali, sio Unitalent, tufike mbali mbali zaidi zaidi na zaidi. Unitalent pia tunawashukuru sana, na sisi tunazidi kuwaombea. Big up sana. Shout out.
Ebane, yes, tulianzia Tumaini Dar es Salaam. Usishangae kuona mazingira tofauti, of course ni sehemu tofauti na ambapo mimi nilianzia au vibane. Hapa ni Bagamoyo Tasuba, ndipo ambapo tumeenda kumaliza kwa ajili ya kuwacheki washiriki ambao wameingia kwenye finali ya UnitalentShow. Lakini kumbuka hawa ni baadhi, washiriki wapo 12. Sasa wiki ijayo nitakuletea washiriki wengine. Najua hilo ni jukumu langu kama patroni kukuletea finalist wote ili wewe uweze kuwasikia, uweze kuona wana maandalizi yapi ambayo wameandalia kwa ajili ya kutuonyesha vipaji vikiwa kwenye hali ya ubora, quality. Hiyo tarehe 6 mwezi wa 5 pale Mlimani City Dar es Salaam. Bana, Tanzania nzima au vibana, wanafunzi wote wapenzi wa burudani, watu wanaopenda muziki, wanaopenda dance, wanaopenda uchoraji, wanaopenda sanaa ya maigizo, wanaopenda sijui poetry, wote tukutane tarehe 6 mwezi wa 5 Mlimani City, na itakuwa siku ya Ijumaa au vibana. Lakini bado kwanza, kabla hiyo tarehe 6, mimi na wewe naomba tukutane tena wiki ijayo. Wiki ijayo kwa sababu ya kukuonyesha washiriki wengine ambao wao wameingia kwenye finali pia. Hilo ndio jukumu langu kama patron. Alafu tarehe 6 ndio tunahitimisha sasa, au sio bana? Yes, nikicheck map hapa tayari nimeshaona nikitoka hapa natakiwa kwenda wapi. Kwa hivyo ni wewe tu kuendelea kunifuatilia, endelea kufuatilia Clouds TV. Usiache pia kusikiliza Clouds FM kwa ajili ya kujua updates za kuhusiana na finali. Mimi jina langu naitwa GVAS Jivas aka tuseme kwa pamoja Patron, legendary Patron. Usiku mwema, tukutane wiki ijayo, au sio bana?